Tokea Benjamin Mkapa wakati huu saa 6 za mchana. Hivi ndivyo mageti yalivyo wazi na wananchi wakiwa katika foleni ya kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa. Unashuhudia ukaguzi ukiwa unaendelea na hali kadhalika na namna ambavyo foleni ilivyo, kuwaona wananchi wakiwa wanashuhudia tayari moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanajumuika na wananchi wengine kote ulimwenguni kwenda kufurahia sikukuu yao ya kitaifa. Na hivi ndivyo ambavyo unaona nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan katika geti namba D, geti ambalo wamezoea zaidi kwa sababu imekuwa rahisi wao kuwafikisha kwenye maeneo zaidi wanayokaa. Wakiwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa getini, tayari mashabiki wa Young Africans wakiwa wanafurahia na kuweza kushuhudia kile wanachoweza kukiona kwa namna ambavyo wanafurahia burudani ya jinsi ambavyo wanaweza kuona ama ambavyo unaweza kushuhudia namna ambavyo wanatazama na kuweza kupata kile ambacho wako nacho. Foleni za kwenda mbele, lakini pia vivyo hivyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia burudani za hali na mali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka ni sikukuu ya kitaifa ya wananchi ambayo kimsingi ina burudani za hapa na pale, lakini licha ya burudani, mchezo wa mpira wa miguu ndio hitimisho la sherehe hiyo, na ndio maana umekuwa wa mwisho zaidi, hususan ule mchezo wenyewe mkubwa zaidi waliopanga wa kimataifa, international friendly game baina yao na wenyewe ndugu zao Kaizer Chiefs kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, hivi ndivyo ambavyo wanaonekana wananchi na shughuli nyingine za kibinadamu, shughuli nyingine za kijamii, shughuli nyingine za kiuchumi zikiwa zinaendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kutokea kwenye geti pendwa zaidi kwa mashabiki wa soka wa Young Africans, geti nambari D. Hili ndio lile geti ambalo mpaka waone kwenye geti lingine, basi hapa panakuwa pako nyomi kweli kweli, ndio unashuhudia. Wamezoea sana kupita kwenye geti hili. Yaani unaweza kushangaa hapa kukaa kuna foleni na geti mengine akawa na nafasi ya kuingia, lakini wenyewe hata hawana bugdha ya aina yoyote. Yote kwa yote ni sikukuu ya kitaifa ya tano kwa wananchi baada ya zile nyingine zote zilizowahi kupita. Walicheza dhidi ya Igonor, wakacheza dhidi ya Zanaco, walicheza dhidi ya Kariobangi Sharks, wakaja kucheza dhidi ya Zanaco, baadaye dhidi ya Vipers, na safari hii ni zamu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini. Jukumu lote hili ni kuwaonyesha umma wa Tanzania kwamba wao ni wakubwa kiasi gani, wao wana vyuma kiasi gani, maandalizi yao yako katika mazingira ya namna gani kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Na hii ni barabara ya taifa inayoelekeza wananchi kutokea pale kwenye mtengano wa barabara ya Mandela, ambayo sasa ukishatengana na barabara ya Mandela basi unaingia kwenye barabara ya taifa, na jukumu hilo linakupeleka moja kwa moja vilipo viwanja bora zaidi nchini Tanzania, ukianza na uwanja wa kihistoria wa Uhuru, baadaye uwanja mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo wanawasili na wanaendelea kufika wananchi, mashabiki wa soka wa Young Africans hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Jukumu lao kubwa ni kushuhudia burudani hii ya kitaifa ya sikukuu iko kwenye mazingira ya namna gani, wanakwenda kufurahia namna gani, sikukuu yao itakuwa katika ngwe ama hali ya namna gani. Wanaweza kupata burudani mapema, lakini usahau kwamba pamoja na mchezo kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs, usahau kwamba viongozi wa Yanga watakuwa na mchezo dhidi ya timu ya kizazi kipya ya mziki kwa maana Bongo Flava Team, Mabongo Flava FC, na baadaye pia kutakuwa na mchezo kati ya Yanga Princess pamoja na Geita Gold Queen. Kwa hiyo burudani ziko namna hiyo, na hii ni foleni ya kukatisha tiketi hapa katika dimba hili la Uhuru. Endelea kusalia na Ayoma Media kuhakikisha unapata burudani zote na taarifa zote kutoka hapa Benjamin Mkapa.